Wakenya waliochoshwa na unafiki wa wanasiasa, kuna lile linaloitwa chaguo mbadala la viongozi wasio na dosari. Chama hicho ni cha Kongamano la Mageuzi ambalo limekaribisha yeyote mwenye wito wa uongozi kujitokeza na kujisajili kugombea kiti cha kisiasa. Charity Mwangi ana taarifa kuhusu vuguvugu hilo jipya ambalo limeapa kutojihusisha na wanasiasa ambao wametajwa katika sakata za ufisadi au utata wowote.
Vuguvugu hili limeleta pamoja wanaharakati kutoka mashirika mbalimbali. Walionekana kupigwa jeki na wasia wa mwanaharakati wa zama aliyegusia makosa waliotenda wakati wao.
The civil society movement that I was involved in the 90s shied away from contesting political power.
Hii leo wameapa kutumia mbinu tofauti kujitosa katika siasa na kutwaa viti vilivyokaliwa na watu wasiofaa. Wakenya wa kawaida wamekaribishwa, lakini kuna masharti.
We are going to vet the people who want to vie. So anyone who applies for any vacancy that has been announced before needs to come with a record of their performance. We need to check their integrity. The same way all of us will vet someone that they want to employ is the same way we are going to vet these candidates before we can offer their support to them.
The primary challenge that we are facing as Kenyans is a small group of people who hold our institutions and our futures hostage to their own selfish commercial interests. They can be called deep state, they can be called whatever we want, but we know that their primary purpose is to hold on to political power to be able to steal from us. And COVID has shown us that actually this is now intolerable.
Na kuna wale wanaotengwa, wanatajwa kama mfano mbaya, hivyo hawatakikani katika vuguvugu hili.
For avoidance of doubt, we therefore reject the politics of the baronial networks fronted or controlled by the likes of Uhuru Muigai Kenyatta, William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga, Wycliffe Moses Mudavadi, Stephen Kalonzo Musyoka, Gideon Moi, and all the organizations, promoters, and sycophants. It is these cabals and other beholden to them that KLM seeks to bundle out of power through a mass ballot revolution.
Am I standing? Why not? But I have to be vetted, as Bwana Nduko read the conditions. If I present myself, I, like any Kenyan, can do that.
Haya basi, kama unaona unaweza fanya vyema kuliko viongozi walioko, tayarisha stakabadhi na ujitose uwanjani. Charity Mwangi, NTV.